Mayahudi kwa wanayoyafanya katika kumkataa Nabii Muhammad na kuikataa Qur'ani ambayo wametakiwa waiamini, kwa sababu wao wanajua suala zima la kupelekwa vitabu, wanajua suala zima la kupelekwa mitume. Kwa kule kuonyesha kwao upinzani, Allah anatuambia bal yahsuduna nnasa, hakika si vingine uhalisia wa mambo, Mayahudi wanawaonea choyo na husda watu ambao wamemwamini Nabii Muhammad, ambao wameiamini Qur'ani na kuwaamini mitume waliotangulia. Kwa hivyo wao wanawaonea husda. Am yahsuduna nnasa, am iko katika maana ya bal. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anasema am yahsuduna nnasa, bali Mayahudi wanawafanyia husda watu ala ma atahumullahu min fadlihi, husda zao zinatokana na zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa hao watu. Kwa hivyo wao wanaumwa, kwa nini Muhammadi akawa mtume wenyewe hatokani na Mayahudi? Kwa nini ikawa Qur'ani ndiyo kitabu kitukufu kuliko Taurati waliopewa? Kwa nini ikawa ummati Muhammadi ndiyo ummati bora kuliko nyumati zote? Kwa nini ummati Muhammadi uwe wa mwisho kuja duniani lakini uwe wa mwanzo kuingia peponi? Hili Mayahudi linawauma, na kwa maana hiyo wanafanya husda. Ndiyo anatuambia Subhana, am yahsuduna nnasa, bali wanawafanyia husda watu ala ma atahumullahu, juu ya kile ambacho Allah amewapa watu min fadlihi, katika baadhi ya fadhila zake Allah. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi katika aya hii anatafsiri kwa kusema hasadun nabiyya, waliomfanyia husda kwanza ni bwana mtume. Hasadun nabiyya, Mayahudi wamemfanyia husda bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa hasadu ashabahu, alafu wakawafanyia husda masahaba wa bwana mtume. Kwa nini wanawahusudi? Ala al-imani, kwa sababu hawa masahaba ya kumwamini mtume wa Allah na kuiamini Qur'ani na kumwamini aliyomtuma Nabii Muhammad kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kuabudiwa na ibada zake ziepushwe na ushirikina. Kwa nini wakamuamini hawa? Kwa nini mtume yenyewe akawa Muhammadi? Hicho ndicho kilichowafanya kuwa na husda. Wal maana, na maana ya aya, bal, lakini ayahsuduna nabiya, Mayahudi hawa wanamfanyia husda bwana mtume, walmuuminina, wanawafanyia husda waumini, ala nubuwati, juu ya unabii aliyopewa Nabii Muhammadi, allati, unabii ambao faddala Allahu biha Muhammadan, Mwenyezi Mungu amemfadhilisha kupitia unabii huo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akawa ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote, daraja yake ya utume ikawa bora kuliko mitume yote. Washarrafa biha al-arab, na kwa kupewa utume Nabii Muhammadi Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sharafu na utukufu wa Arabu wote, wanajifahari kwa sababu ya Mtume Muhammad anatokana katika jamii yao. Wayahsuduna almu'minina, na wanawafanyia husda waumini, ala izdiyadi lizzi watamkin, kwa kule kuzidi utukufu. Kila ukisogea zaidi kwa Bwana Mtume, ukawa unamfuata zaidi Bwana Mtume, ukawa unaishi zaidi na mafunzo ya Bwana Mtume, unazidi izza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na unapokuwa na shida yoyote Allah subhana anakutatulia. Kwa hivyo hilo Mayahudi hawalifurahii kutuona sisi waumini tuna sharafu na utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema faqad ataina ala Ibrahima, kwa hakika Mayahudi hasadi na choyo ni kwa sababu ya roho mbaya walionayo. Ama kwa suala la kufadhilishwa familia ya Ibrahima tumeipa kheri na neema nyingi. Ibrahima ndiyo aliyemzaa Ishaqa, Ishaqa ndiyo aliyomzaa Yaaqub. Katika familia hiyo ndiyo yuko Suleiman, katika familia hiyo yuko Daud, katika familia hiyo yuko Musa alayhi salam, katika familia hiyo yuko Isa na mitume wengine wametokana na Nabii Allahi Ibrahim. Ibrahima ambaye kimsingi ndiyo babu wa Mayahudi, ambaye wao walikuwa wana kila sababu ya kujifahari na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na familia ambayo inaungana na Nabii Allahi Ibrahim. Ndiyo anatuambia subhana, faqad ataina ala Ibrahima alkitaba, kwa hakika tuliipa familia ya Ibrahim, tuliipa kitabu, walhikmata, tuliipa na hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tuliwapa familia ya Ibrahim ufalme mkubwa kama vile ufalme wa Nabii Allahi Daud na ufalme wa Nabii Allahi Suleiman. Nabii Allahi Suleiman anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba unipe ufalme, ufalme ambao hatopata tena katika viumbe, ufalme utakaofikia katika daraja ya ufalme utakaonipa mimi. Ndiyo maana Allah anasema wa atainahu mulkan adhima, tulimpa familia hii ya Ibrahim tuliipa ufalme uliokuwa mkubwa sana. Tayib, ai faqad a'tayna aslafahum, tuliwapa watangulizi wao, min dhurriyati Ibrahim, katika kizazi cha Ibrahim, annubuwata, tuliwapa unabii, wa anzalna alaihimul kutuba, tuliwateremshia manabii hao vitabu mbalimbali, wa a'tainahumul mulka alazima, tukawapa ufalme mkubwa sana, ma'an nubuwa, ufalme huo tukauambatanisha na unabii, kadaude wa Sulaiman, kama Nabii Allahi Daud na Nabii Allahi Sulaiman. Wakati huo huo ni manabii na wakati huo huo ni wafalme. Hiyo ni neema kubwa kabisa aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Allah kama kwamba anashangaa, anasema fali ai shay'in, hivi tena Kwa sababu gani? Kwa jambo gani? Takhsuduna Muhammadan, takhsimuna Muhammadan, mpaka munamfanyia ukhasimu, munakhasimiana na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa upande wa Nabii Muhammadi anatokana na Ismail. Ismail hapo kati hakupatikana mtume yoyote baina ya Ismaila mpaka kuja kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndiyo Allah anawashangaa kama neema tumewapa. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adhima fali ayi shay'in tukhasimuna Muhammada, kwa jambo gani tena mpaka Mayahudi mukawa munamkhasimu Muhammad bilhasadi, kwa kumfanyia hasadi mbalimbali, duna ghairihi? Kwa nini hamuwafanyii hasadi wengine kama vile Musa, kama vile Daud, kama vile Suleiman? Hawa wote wamepewa neema na Mola wao. Kwa nini mumuangalie Bwana Mtume kwa jicho la husda? Tayib, tukhasimuna Muhammadan bilhasadi duna ghairihi mimman an'ama Allahu alaihim, katika wale ambao Allah aliwaneemesha juu lao. Walmaqsudu, anasema Shekhe Muhammad Sabun rahmatullahi alaihi, makusudio ya aya hapa, walmaqsudu arraddu ala alyahudi, kuwarudi Mayahudi fi hasadihim linnabii, kama kwamba Mwenyezi Mungu anawambia Mayahudi, hamnachokifanya si kitu kizuri, hili mnalolifanya si sawa sawa. Inakuwaje munamfanyia husda mtu mmoja wakati kabla yake kuna wengi waliotangulia walifika katika daraja ya kupewa unabii? Izidi kabisa kwenu nyinyi walipatikana mpaka manabii na wenye ufalme. Kwa nini hasadi ije kwa Bwana Mtume? Tunakwenda pamoja eh? Wa ilzamun lahum, hii anatuambia walmaqsudu arraddu ala alyahudi fi hasadihim linnabii wa ilzamun lahum bima arafuhu, na kuwalazimisha Mayahudi watambue kitu ambacho wanakijua, min fadlillahi, nacho ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ala ali Ibrahima, alizozifadhilisha katika familia ya Ibrahim. Ibrahim familia yake ni tukufu sana, imezungumzwa katika Qur'ani. Hata vizazi vya Ibrahim wakati vinaondoka katika ulimwengu bado wanauliza watoto wao, madha taabuduna min ba'di, hali yangu mimi Ibrahim, hali yangu mimi Ishaka, hali yangu mimi Yaqub, nishaona hivi sasa naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanangu, nnaondoka, mnanihakikishiaje nikiondoka mtaabudu nini? Watoto wanamwambia baba, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila ilahan wahida. Hawa ndio watoto wa familia ya Ibrahim, watoto walio bora kabisa. Kwa nini hasadi isiende kwa hawa, hasadi ikaelekezwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Hili ndilo analolishangaa Allah, anataka na sisi tulishangae. Wana nini Mayahudi kuhusu mtume wetu? Wana nini Mayahudi kuhusu dini yetu? Wana nini Mayahudi kuhusu kitabu chetu? Kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, wadda kathirun minalladhina kafaru, Makafiri wengi wanatamani na sisi turudi tufanye yale yale ya kikafiri ili siku ya siku twende pamoja nao motoni, eh? Wanaona tukimwamini Nabii Muhammad sisi tutakuwa minal faizina. Tunakwenda pamoja, eh? Anasema subhanahu wa ta'ala, faminhum, katika hao Mayahudi, man amana bihi, wako waliomuamini Nabii Muhammad, lakini ni wachache sana. Iyo mini ya tabidhi. Faminhum, katika baadhi ya hao Mayahudi, ka Abdillahi ibn Salami wa ashabihi, anatuambia Allah, man amana bihi, wapo waliomuamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki na ni mtume wa mwisho. Wa minhum, na katika hao Mayahudi, man sadda anhu, wako wale ambao wamejiweka mbali wakaamua kutokumwamini na Nabii Muhammad na kutokuiamini dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa maana minal yahudi man amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hum qillatu qalila, na hawa ni wachache sana katika Mayahudi walioingia katika Uislamu. Wa minhum, na katika Mayahudi, man a'rada, wako walioikataa dini ya Mtume Muhammad, falam yu'min, ikawa hawakuamini. Wa humul kathara, na hao ndio wengi sana. Kakaulihi, kama kauli yake subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hadidi, faminhum muhtadin, miongoni mwa Mayahudi wapo walioongoka na kuingia katika Uislamu. Wa kathirun minhum fasiqun, lakini walio wengi wako nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa nini sasa Mwenyezi Mungu anayazungumza maneno haya kwa Bwana Mtume? Anayazungumza maneno haya kwa Bwana Mtume katika ile kawaida yake Allah ya taslia, anamliwaza mtume wake, usishughulike ukahuzunika kwa vitendo wanavyokufanyia Mayahudi, usihuzunike, usione tabu, wala usifadhaike na yale yanayotokana na ndugu zako wanaoshirikiana na Mayahudi, ukafika mahala ukaamua kujidhuru. Ndiyo katika Suratul Kahfi anamwambia mtume wake atulie, asiwe na papara. Anamwambia falaallaka bakhi'un nafsaka, inawezekana kwa fujo hizi za makafiri kuanzia Mayahudi, Manaswara na mushrikul Arabi, inaweza ikapelekea wewe kufika mahala ujidhuru kwa kujiua na kujisababishia matatizo, ala atharihim, kwa kuwafuatilia hawa makafiri. Kwa nini utafikia hapo? Illam yu'minu, ikiwa bado hawakuamini, bihadha alhadithi, kuiamini hii Qur'ani. Kwa nini unafikia katika uamuzi huo? Asafa, kwa ajili ya huzuni na majonzi, basi yasije yakakupelekea huko, kwa sababu Mayahudi walipelekewa mitume lakini bado waliwakataa baadhi yao, hawakuamini. Kwa hivyo hawa wasikushughulishe, endelea kufikisha dini ya Mola wako na kuisimamia dini ya Mola wako. Hicho ndicho kilichokusudiwa katika aya hii, faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Allah anasema wakafa bijahannama sa'ira, inatosha Jahannam kuwa moto mkali, ndiyo makazi yao na mafikilio yao. Inatosha watu wote wasiomuamini Nabii Muhammad, watu wote wasioiamini Qur'ani, watu wote wasiokuwa na tauhidi ya Allah.
Allah anasema unawatosha moto wa Jahannam, wala hakuna shaka katika hilo. Anayemkataa Nabii Muhammad asingoje kuhisabiwa, ajihisabu mwenyewe yeye ni mtu wa motoni. Anayeikataa na kuikufuru Qur'ani asingoje siku ya hisabu, ajihisabu kabisa yeye ni mtu wa motoni. Anayeamini kuna utatu katika tauhidi ya Allah ajihisabu kabisa kuwa yeye ni mtu wa motoni, kama aya tuliyotangulia nayo katika darasa lililotangulia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwamba Mungu hayuko radhi kumsamehe mtu yoyote atakayekwenda siku ya Kiyama akiwa katika jumla ya madhambi yake ushirikina, huyo Mungu hatomsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, lakini Mungu anaweza akasamehe madhambi yasiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bijahannama saira, ay kafa binnari lmusaarati, unatosha moto uliokolezwa barabara. Unatosha nini? Uqubatan lahum, kuwa ndiyo adhabu yao, ala kufurihim, juu ya ukafiri wao, wa inadihim, na inadi yao inawatosha Jahannam ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wale wenye kwenda kinyume na amri zake. Thumma akhbara taala, kisha Allah katika aya inayokuja anatoa maelezo bima aaddahu lilkafarati lfajara, nini alichowaandalia Allah makafiri waovu, minalwaidi waladhabi shadidi, katika makamio na adhabu kali. Anasema subhana, innal ladhina kafaru, hakika ya wale wenye kwenda kinyume, biayatina, wakenda kinyume na aya zetu, wale wenye kuzikufuru aya zetu, wale wenye kuzipinga aya zetu, saufa nusilihim nara, baada ya muda watu hao tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Saufa nusilihim nara, baada ya muda watu hao tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Ay saufa nudkhiluhum naran adhiman haila, moto mkubwa wenye kutisha. Tashwi lwujuha waljuluda, uo moto utakuwa ukibabua nyuso na ukibabua ngozi. Anausifu mahala pengine Allah, innaha ladha, huo ni moto mkali. Nazaata lishawa, huu moto unababua ngozi mara moja, ni moto wa ajabu sana. Tad'u, utamwita kwa majina yake, man adbara, yule aliyeipa mgongo imani ya Allah, watawalla, akaipuuza na kuikengeuka, akaamua kuishi alivyotaka yeye, akaamua kuchuma alivyotaka yeye, akaamua kufanya aliyoyataka yeye, basi moto utamwita kwa majina yake, fulani bin fulani, njoo katika moto wa Jahannam. Moto utawaita watu kwa majina yao. Innaha, anasema innal ladhina kafaru biayatina, wale wenye kuzipinga aya zetu, saufa nusilihim nara, baada ya muda tutawatia katika moto wa Jahannam. Saufa nusilihim nara, tutawatia katika moto wa Jahannam. Kullama nadijat juluduhum, kila zitakapokuwa zimeungua ngozi zao, moto utakuwa hawauhisi tena. Badalnahum juluda, Tutawabadilishia ngozi nyingine zilizo mpya, ghairaha, sio zile zilizochomeka na kuungua. Kwa madhumuni gani? Liyadhuku ladhaba, Mungu anataka waendelee kuonja adhabu. Huu moto wa Jahannam utakuwa unakula ngozi zao, lakini kila zikiungua kiasi cha kwamba kama kwamba yule mtu kageuka makaa, kwa hivyo hawezi tena kuhisi maumivu. Mwenyezi Mungu anamrejesha katika umbile lake la kawaida. Kwa nini? Liyadhuku ladhaba, waendelee kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwaelezea watu wa motoni anasema, ya adhimu ahlun nari, watakuwa wakubwa watu wa motoni. Kinyume na hivi leo wanadamu walivyo, watu wa motoni watakuzwa kama yale makuku yasiyojulikana kachinja nani. Unayajua eh? Paja lake kilo 3, alafu wewe unafakamia tu. Ukiumwa unashindwa kutambua madudu unayokula, huyajui yametoka wapi. Kuku tu paja kilo 3, mbuzi aweje? Na nyie Waswahili nyie kwa kula. Anasema ya adhimu ahlun nari, watu wa motoni watakuwa wakubwa, hata inna baina shahamata udhuni ahadihim, mpaka itafikia baina ya hichi kidude kilichopo katika sikio shahma, mpaka kuja hapa katika shingo ya mtu, hapa patakuwa na umbali masiratu 70, patakuwa na umbali wa mwendo wa siku 70. 70 watakuwa wanatembea watu kutoka umbali wa hapa kuja hapa katika shingo, patakuwa na umbali wa miaka 70. Muangalie huyo mtu atakuwa na ukubwa wa kiasi gani, na kama hakufanywa kama peduu, moto utakuwa hauchelewi kummaliza. Kwa hivyo linakuzwa, linakuwa kubwa sana kiasi cha kwamba kutoka katika shahmati udhuni ahadihim ila atiqihi masiratu 70 am, patakuwa na umbali wa miaka 70. Wa inna ghiladha jildihi, na hakika ya ugumu wa ngozi ya mtu wa motoni 70 dhiraan, itakuwa na maki ya dhiraa 70. Unene wake ile ngozi yenyewe itakuwa na maki ya dhiraa 70. Wa inna dharsahu, jino la mtu wa motoni litakuwa mithlu Uhudin, mfano wa jabali Uhudi. Kwa hivyo moto utajifaidi sana, moto utajifaidi sana watu watakao kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaandalia moto mkali. Imekuja katika Suratu Qaf, Allah anawaambia wale raqibun na atidun, ambaye walikuwa wanajumuisha maisha ya mtu hapa duniani, watakwenda naye mpaka katika moto wa Jahannam. Wataambiwa alqiya fi jahannam, mtupeni katika moto wa Jahannam. Kulla kafarin anidin, kila yule aliyokuwa mpinzani wa dini ya Allah, anidin, aliyojeuri, manna'in lilkhairi, Aliyokuwa anazuia mambo ya kheri, mu'tadin, ambaye alikuwa anaishi kwa kupindukia hukumu za Allah. Usizini, yeye anaogelea huko. Usilewe, yeye anakoga huko. Usichukue riba, yeye yuko huko. Usiwe mshirikina, yeye yuko huko. Mu'tadin, anapindukia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muribin, alafu anashaka, kwani kweli riba haram, kwani kweli zina haram, bado hasimami katika taa ya Mwenyezi Mungu. Alladhi, mtu ambaye jaala maa Allahi ilahan akhar, aliyejaalia pamoja na Allah kwamba kuna Mungu mwingine. Allah anatoa agizo, fa alqiyahu fil adhabi shadidi, mtupeni katika adhabu iliyo kali.